Igunga oye! Nyosha mkono kama unamuelewa mama na Ngasa. Mheshimiwa Rais, karibu Tabora. Kwa niaba ya wananchi wa Tabora tunakukaribisha sana. Mheshimiwa Rais, baada ya hapa utakwenda Nzega. Mwelekeo ni hivi hivi, nyomi ni hii inayokusubiri na Nzega. Mheshimiwa Rais, mkoa wetu kwa tathmini ya sensa ya mwaka jana ya mwaka huu ni kwamba ni mkoa wa tatu kwa idadi ya watu katika nchi yetu. Lakini kieneo ni mkoa wa kwanza kwa sababu eneo la mraba ni square kilomita 72,000 katika mkoa wetu. Mheshimiwa Rais, mkoa huu ni mkoa wa wakulima. Ulitoa maelekezo mkoa wa Tabora, ukanda huu tulioko sisi ni wazalishaji wa pamba. Ukanda ule anakotokea mwenyekiti wetu wa mkoa ni wazalishaji wa tumbaku. Huku tunazalisha mpunga, tunazalisha pamba, tunazalisha dengu, tunazalisha mbaazi, tunazalisha choroko. Mheshimiwa Rais, ulitoa maelekezo tuanze kutoa ruzuku ya mbolea. Lakini vile vile tukaanza kutoa ruzuku ya mbegu za pamba. Mheshimiwa Rais, mwaka huu wilaya ya Igunga hii tulioko wamezalisha tani 26,000 za pamba. Lakini mwaka uliopita wa msimu wa 21-22 walizalisha tani 16,000. Kwa hiyo wamezalisha ongezeko la tani 10,000. Nataka niwaambie wakulima wa pamba, mbegu tumeshaanza kugawa tena na dawa zinagaiwa bure. Hamtodaiwa hata shilingi na mbegu mtapewa bure kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, msimu wa 21-22 kutokana na soko la dunia, wastani wa bei ulikuwa shilingi 1500. Mwaka huu bei ilishuka kidogo ikawa 1060 na baadhi ya maeneo waliuza mpaka 1100. Kilichowalinda wakulima hawa ni hatua ya wewe kutoa ruzuku ya mbegu na dawa kwa wakulima wa pamba bure. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais unatoa ruzuku ya mbolea. Lakini Mheshimiwa Rais, mkoa huu wa Tabora na ukanda huu na mabonde. Mwaka huu huku kuna bonde maarufu linaitwa la Wembere. Mheshimiwa Rais, baada ya kufanya mapitio ya mipaka tumeanza kufanya usanifu wa kina na kuanza mpango wa kujenga hekta 3,000 za umwagiliaji katika bonde la Wembere. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, katika jimbo hili la Igunga, nitayaongea majimbo yote mawili kwa maana ya Igunga na jimbo la Gulamali. Mheshimiwa Rais, tuna mradi mkubwa wa ujenzi wa umwagiliaji katika kata ya Simbo hekta 700. Lakini vile vile tunaanza mradi wa Mwamapuli hekta 3,500. Tunaanza mradi wa Igurubi hekta 1,800. Lakini vile vile tuna mradi wa Buhekela hekta 334. Mradi huu unaendana na usanifu wa kina wa bonde la Wembere lote ambalo mwaka ujao wa fedha tutaanza kujenga hekta 3,000 katika eneo hilo. Lakini hatujaishia hapo Mheshimiwa Rais, tulipokuwa India ulitoa maelekezo ukasema maji ya Ziwa Victoria yanayokuja kwenda Singida yatapita Igunga kwa ajili ya miradi ya umwagiliaji. Kwa hiyo wilaya ya Igunga usanifu unaoanza kwa ajili ya kutumia maji ya Ziwa Victoria yanayotoka Ziwa Victoria kwenda Simiyu, kuja Shinyanga, kuja Tabora, yataingia Igunga kuelekea kwa kaka yangu Mwigulu kwenda Dodoma kwa Anthony Mavunde. Mheshimiwa Rais, umeamua kuwekeza katika sekta ya kilimo na hii eneo ni eneo la wakulima. Wananchi wa mkoa wa Tabora hatuna kitu kingine cha kukulipa zaidi ya kukuombea kwa Mwenyezi Mungu afya njema. Mheshimiwa Rais, zao la tumbaku mkoa wa Tabora na nchi nzima, msimu wa 21-22 tulizalisha tani 60,000 kwa nchi nzima. Lakini mwaka huu tumezalisha tani 120,000 na bei ya mkulima Imeongezeka kutoka wastani wa dola 1.6 mpaka wastani wa dola 2.3 mpaka dola 3. Mheshimiwa Rais, hizi hatua unazochukua ni kutimiza ndoto ya waasisi wa taifa letu. Na sisi wana Tabora na wakazi wa Nhobola tunachokuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema, tufike mwaka 2025, tukupe maua yako, tukusindikize mwaka 2030, ili mwaka 2030 lile ombi letu la mkoa wa Nzega na Igunga uweze kutupatia wakati tunakusindikiza kwenda kustaafu na kupumzika. Asanteni sana na washukuru sana.